Mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu Alhabibi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kama sijakosea itakuwa ni clip au video hii ya kuhusu Madrasatul Hasbunallah Islamia ni kama video ya tatu au ya nne kama sijakosea. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, nazungumza kama ustadh au nazungumza nikiwa ustadh Madrasatul Hasbunallah Islamia na ikiwa pia ni muanzilishi na muasisi wa madrasa hii ya Hasbunallah Islamia. Changamoto ni nyingi ambazo kwamba tukielezea katika jamii na Uislamu kuweza kutusaidia hasa hapa madrasa. Madrasa tuna changamoto, ukiangalia mandhari ya wanafunzi ni sehemu ndogo pia wanaosomea wanafunzi, klasi ni kidogo, wanafunzi ni wengi. Tunaomba support ya watu Waislamu na wa ihsani ambao kwamba taguswa na video hii muweze kutusupport tuweze kujenga klasi nyingine nje kama shed, tuweke shed hapo nje ya madrasa ili wanafunzi wengine wasome upande mwingine, kwa sababu ndani ya class kunakuwa sehemu ni ndogo na wanafunzi wanafinyana sana. Na tunaomba kwa Muislamu ambaye kwamba atatusikia katika video hii ataweza kutusaidia angalau tupate sehemu ya kujenga hapo nje. Tunaomba mabati, tunaomba zile miti ili tuweke shed hapo nje pia wanafunzi waweze kusoma. Na hapo nyuma niliomba msaada kwa Waislamu kwamba tuna changamoto hasa madrasa hapa ya sehemu ya kujisaidia wanafunzi. Alhamdulillah, kuna baadhi ya Waislamu wameweza kutusaidia lakini bado tunahitaji msaada wenu ili choo hiki kiweze kusimama. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tujapenda kila saa kuja mtandaoni na kuzungumza na kuongea kwa sababu ni kitu ambacho kwamba haipendezi, lakini kulingana na jamii yetu ya sasa hivi ambao kwamba tuko nao Waislamu sasa hivi, upande wa madrasa, wazazi wengi wamekuwa wanapuuzia jambo hili. Leo jambo la madrasa ni school fees, tukisema tunaweka school fees upande wa madrasa au ada ya kulipa madrasa, wanafunzi hao wote watakimbia. Kwa sababu gani? Wazazi na Waislamu washazoea kufahamu kwamba madrasa ni kitu cha bure, madrasa ni sehemu ya kufundishwa maneno ya Mwenyezi Mungu, haifai kulipwa. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru wa Imani, tukisema kwamba watu wasilipe, je, madrasa hii itaendeshwa vipi? Kuna masuala ya chaki, kuna masuala ya blackboard, kuna masuala kadhaa madogo madogo hapa na pale kuweza kuhudumia katika madrasa. Je, kama madrasa itakuwa hailipwi, itakuwa vipi kuendesha harakati hizi za dini? Angalia video hii ya ustadhi ambaye kwamba akiongea.
Ukosefu wa malipo ndio chanzo kikuu cha kudorora kwa madrasa nyingi katika maeneo ya vijijini kaunti ya Kwale. Katika kijiji cha Kanu, eneo la Tiwi, kaunti ya Kwale, walimu wa Madrasatul Muqaddas wanakerwa na malipo duni, kwani kila mwalimu analipwa shilingi 1,000 kwa mwezi, hatua walioitaja kukatisha tamaa. Ustadhi Abdallah Mdigo, mmoja wa walimu hao, ameomba wahisani kufika ili kufadhili madrasa hiyo ambayo inadidimia.
Malipo ambayo kwamba tunalipwa katika madrasa hii, wallahi wabillahi watallahi, hata mtu mfanyaji kazi wa nyumbani kumwambia afanye kazi kama hii, hakuna ambaye anaweza kufanya kazi kama hii ya madrasa. Madrasa hii ni madrasa ambayo changamoto yake iko na wanafunzi takriban ya 100, na lengo lake na madhumuni yake watoto wataka kusoma, lakini malipo hakuna. Walimu ni watatu, na kwa sababu ya hali kama hii mwalimu mmoja amekwepa kidogo kwa sababu ya malipo. Malipo anayolipa mwalimu ni kidogo sana.
Kama ulivyomsikia ustadhi huyu akizungumza kwamba wanafunzi ni wengi madrasani na pia changamoto ni nyingi, hasa wazazi hawasapoti upande wa madrasa, na Waislamu ukiwafuata kuambia jambo la madrasa watu wanakuwa nyuma kabisa. Maustadhi tumekuwa tunaishi maisha duni kwa sababu imeonekana kazi hii ya kufundisha madrasa Kazi hii ya kusomesha wanafunzi sio kwamba tunajua sana au tumesoma sana. Wengine tunafanya kazi hii ili kumridhisha Mwenyezi Mungu, tupate radhi zake, kwa sababu ni mengi tunayafanya ambayo kwamba hayampendezi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunafanya hivi kufundisha madrasa ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturidhie, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, bora ni yule aliyefundisha Qur'ani kisha akaifundisha. Kwa hiyo kazi hii tunaifanya, tunafanya kwa changamoto kubwa kabisa. Ukiangalia baadhi ya maustadhi wengine wameacha kazi hii ya kufundisha, kazi hii ya kulingania watu, kwa sababu ni kazi haina kipato. Leo utapata mtu ni ustadhi, ni shekhe, ni dereva, mtu ni ustadhi, ni mwalimu, ni shekhe, ni mtu ni manamba, ni kondakta. Kwa nini asifanye kazi hii ya kufundisha? Kwa sababu kazi ya kufundisha changamoto ni kazi duni. Ustadhi anaonekana ni mtu ombaomba, ustadhi anaonekana maisha yake ni duni. Leo mtu akionekana ni mtu wa kufundisha, basi anaonekana ni mtu ana thamani. Na baadhi ya watu wanawatumia hawa maustadhi kufanya kama kuwadharau. Leo mtu atakuwa na hitma, atakuwa na dua nyumbani kwake, atakuwa na jambo ambalo analifanya la muhitaji ustadhi. Leo ustadhi atachukuliwa, atawekwa kwenye dua, atasoma dua, na baada ya hapo atachopewa zaidi ni pilau na soda basi. Lakini ustadhi huyo akiitisha kitu kidogo, basi watasema Qur'ani inauzwa, Qur'ani hivi. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, leo hii ustadhi umemchukua unampeleka kwako, pengine umpeleka kwa mtu kufanya dua, umemesha pilau. Kwani ustadhi kwake hali pilau? Ustadhi kwake hali nyama? Ndio maana kazi hii ya ustadhi leo mzazi haiko tayari kumfanya mtoto wake awe shekhe au ustadhi. Na sio lazima uwe ustadhi au uwe shekhe ufundishe. Kuna wengine madaktari lakini maustadhi wamesoma, alhamdulillah. Lakini kazi hii ya kusomesha, kazi hii ya kulingania watu, ni nani atakayeifanya kama sisi sote tutaingia kwenye udereva, tutaingia kwenye kazi zingine? Hii kazi tuliyobakia nayo ni kazi ya kukuza generation ambayo itakuja, kizazi kijacho ambacho itakuja. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tunaomba Waislamu wanatusikia na wale wa ihsani pia sio Waislamu lakini wanapenda kufanya kheri, tunawaomba muweze kutembelea madrasa, muweze kujua matatizo ya madrasa, changamoto za madrasa. Hadi sasa madrasa hii walimu wanaosomesha hakuna hata mmoja ambaye kwamba analipwa mshahara na mtu yoyote. Hakuna mfadhili ambaye kwamba anasimamia kulipwa mshahara mwalimu, lakini tunasomesha kwa ajili ya Allah na malipo tutapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama kuna Muislamu yoyote aliyoguswa na video hii, tunaomba uweze kutembelea madrasa na pia uelewe mengi kuhusu madrasa. Tunatembea kwa misikiti kuongea na Waislamu, kuomba sapoti ya Waislamu, lakini inakuwa ni kazi ngumu sana kuweza kutembea kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Ndio maana tukasema kazi nyepesi kuifanya ni kutengeneza clip njia ya mitandaoni, kwa sababu sasa hivi dunia ni utandawazi. Tukasema tutengeneze clip kama hizi kuzungumza na Waislamu pia waone kazi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani atakayeifanya kama sisi sote tutakuwa na kazi zingine za dunia. Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, wallahi wa billahi, tuna changamoto nyingi sana madrasa. Tunawaomba kwa heshima na taadhima kutusaidia ili kukuza dini hii ya Mwenyezi Mungu na wa kizazi kijacho waweze kumjua Mwenyezi Mungu. Leo watoto wengi ukiwaangalia hawajui dini yao. Watoto wengi ukiwaangalia hawajui desturi na misingi ya Kiislamu. Kwa hiyo naomba wazazi pamoja na walezi mtu support maustadhi na mashehe kwa kazi hii ya dini, kwa sababu leo hii kazi hii ya dini imedharaulika. Ustadhi amekuwa ni mtu ambaye kwamba hana maana kama alivyosema hapo mwanzo. Kwa hiyo haya yote ili kutuheshimisha sisi maustadhi na madaia na viongozi wa dini, ni nyinyi wazazi pamoja na Waislamu kutushika mkono na kutusupport. Tulisema kwamba ni kazi ya Mwenyezi Mungu, Mungu atawalipa. Ni sawa, Mwenyezi Mungu atulipa, lakini sasa je, huyu ustadhi ana familia, huyu ustadhi ana mambo yake atakayofanya. Je, Mwenyezi Mungu atamlipa, lakini mambo yake yataenda vipi? Kwa hiyo ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, Madrasatul Hasbunallah Islamia ipo Busia, Kenya Town. Unapofika Busia Kenya, ukitoka barabara ya Kisumu Road, kama wanatoka Kisumu, ukiingia Busia, kabla hujafika Busia Town kuna hospitali mbele yako utaona Brimaxa. Njia ya hiyo hospitali kuna barabara ya vumbi hapo, utashika barabara ya vumbi, barabara ya kuelekea sehemu inaitwa Kipsang. Kwa hiyo ukishika barabara hiyo ya vumbi, upande wako wa kushoto au wa kulia, ukiangalia utaona bango juu Imeandikwa Madrasatul Hasbunallah Islamia. Tunawaomba ndugu zangu watukufu wa Kiislamu muweze kututembelea. Hatutaki msaada, lakini tunaomba mtutembelee ili muweze kufahamu mnasaidia kitu gani, kwa sababu tunaweza tukatembea tunaomba msaada wenu madrasa, tunaomba hiki, tunaomba hiki, lakini mkatuona kama sisi ni matapeli au tunataka kujinufaisha sisi wenyewe. Lakini mkitembelea hapa na mkaona harakati tunazozifanya na mkaona juhudi ambazo kwa hizo kidogo ambazo tunakifanya, mnaweza mkajua wapi pa kusaidia. Kwa hiyo inshallah, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mpaka hapo nikomee nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.